Mtazamaji, tunakwenda kwenye mada moja ambayo tunasema nafasi ya taasisi za elimu ya juu katika kukuza uchumi wa nchi. Tunakuja na mada hii hasa kuelekea katika maonesho haya ya TCU, maana ya taasisi za elimu za juu ya vyuo vikuu, ambayo leo hii tunaamini atakuwa anaanza katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Na hayo mengi na mengine tutazungumza hapa kwa lengo la kupatia taarifa mzazi na mlezi waweze kufika katika maonyesho hayo, waweze kupata taarifa za kutosha, nini cha kufanya, kwa wapi kuweka watoto kusoma na mambo mengi yote, masuala ya kupata mikopo, kujaza fomu za mikopo na kadhalika. Haya yote yatakuwa yanaendelea katika viwanja hapa vya Mnazi Mmoja. Lakini katika kujibu ama kupata ufafanuzi katika mada yetu tunasema nafasi ya taasisi ya elimu ya juu katika kukuza uchumi wa nchi. Tumeweza kumuita hapa mkurugenzi mtendaji kutoka Global Education Link, si mwingine ni ndugu yetu Abdulmalik More, kuja hapa kutufafanua hayo na mengine mengi ambayo tutazungumza. Abdulmalik, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Mwenzangu anaitwa Emmanuel Mwakapotewa.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Asante sana mkuu. Nashukuru sana.
Karibu.
Asante sana.
Nimekutambulisha kama mkurugenzi mtendaji kutoka Global Education Link kwa faida ya watazamaji ambao ndio siku ya kwanza kwa kusikia. Tufahamu kwanza Global Education Link huyu ni nani?
Mr. Kilala, mimi nakushukuru. Global Education Link ni taasisi ya Kitanzania ambayo leo ina miaka 16 na iliyojikita na kubobea katika kuwasaidia Watanzania wanaohitaji kupata elimu ya juu nje ya nchi.
Ndio.
Ndiyo Global Education Link. Na nikisema ni taasisi ya Kitanzania ambayo imejikita na iliyobobea kwenye kusaidia Watanzania kusoma katika vyuo vikuu vya nje ya nchi, maana yake ni utaratibu wa udahili, admission za wanafunzi, utaratibu wa upatikanaji wa visa, utaratibu wa kuandaa sehemu ya makazi kule anapokwenda, lakini feedback ya maendeleo ya mwanafunzi anapokuwa chuoni kwa kijana wake, lakini utaratibu wote wa masuala ya bima za afya kwa upande wa nje ya nchi, lakini na fursa mbalimbali ambazo inawezekana Mtanzania aliyoko hapa kwa peke yake hawezi kuzifahamu.
Mm. Yeah. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa ni fursa zipi zilizoko nje ya nchi ambazo tunaweza tukabenefit nazo?
Mm.
Sasa ile tu taarifa na ile logistic yote ya kufanya jambo hili ndio kazi kubwa ambazo Global Education Link imekuwa ikifanya.
Ni kwa muda gani sasa Global imekuwa ikifanya kazi hii?
Huu ni mwaka wa 16.
Mwaka 16.
16.
16. Na mimi
Mm.
Mambo gani mnaweza kujivunia miaka 16?
niki kwanza ni innovation. Hili ni jambo kubwa sana. Tumeona vijana wengi wanaopitia Global kwenda nje katika ushauri wa aina gani ya kozi ya kuchukua kulingana na uhitaji ulioko nchini.
So,
Ninaona vijana wengi ambao wanakuja halafu wanaingia sokoni na wanatengeneza bidhaa ambazo ni unique katika soko.
mm. Mm. Yeah.
Hili ni moja la kujivunia. Na katika hili labda ninaweza kujivunia kwenye upande kwa mfano wa ICT.
Ndio.
Ninao vijana, nikiiona Nala inavyofanya kazi vizuri, ninaangalia nyuma yake kuna kina nani.
Mm.
Alafu nyuma ya Nala mule ndani kwa teknolojia ile nakuta miongoni mwa engineers ambao ni top katika taasisi ile, labda ni mwanafunzi ama wanafunzi wametoka Global Education Link na unakuta ndio miongoni mwa founding engineers.
Ah. Yeah. Wamepita Grow. Okay.
Kwa hiyo hii unaona kabisa ni kwa kiasi gani ambavyo Global inaweza kujivunia.
Safi.
Huyo ni mmoja.
Mm.
Ukienda katika mabanks mbalimbali nchini, tukaongelea upande wa ICT, ninaona jinsi gani vijana waliopita Global Education Link wakasoma nje na leo ndio main developer na wasaidizi wakubwa katika mifumo ya kibenki ndani ya nchi, na unakuta ni benki miongoni mwa benki kubwa.
Mm.
Nikisema miongoni mwa benki kubwa, yani simtaji mwingine isipokuwa namtaja NMB, namtaja CRDB.
Mm. Mm.
Kwa hawa ni miongoni mwa benki ambazo unakuta zinatumia hawa vijana wangu. Lakini nje ya hapo, nikiangalia sekta ya anga, ninaona ni jinsi gani vijana waliotokea kwangu, halafu naona leo labda ndio walimu katika miongoni, labda kwa mfano chuo cha Tanzania Institute of Transport.
Mm.
Ukiona pale kuna kijana aliyetoka katika taasisi yako, halafu anadeliver ile elimu kwa vijana wenzake, manake unaona hiki ni kitu cha kujivunia. Nikiangalia kuna baadhi ya mapilot, nikijaribu kuangalia baadhi ya wataalamu wakubwa wa aircraft engineer wamo ndani ya nchi.
Mm.
Hawa ni miongoni mwa mazao kutoka Global Education Link. Sasa hizo ni miongoni tu mwa sekta, lakini kwa ukweli, lakini kuna investors as well. Kuna baadhi ya vijana wamepitia katika mikono ya Global Education Link. Leo unawaona jinsi wanavyorun na kudevelop kampuni mbalimbali na wanatengeneza ajira katika kampuni zao. Kwa hiyo mimi ninachokiona Kilala, haya ni miongoni. Sasa hiyo ni kwenye upande tu wa elimu, lakini najivunia kwenye upande wa collaboration.
Ndio.
Najaribu kuangalia kuna baadhi ya vyuo vikuu vya ndani Kwa kupitia Global Education Link vimeweza kusaini mikataba tena yenye tija na vyuo vikuu vya nje. Hii ni sehemu ya kujivunia kwa sababu inawezekana tusingekuwa global, labda wangeweza kuwa na mikataba lakini isingekuwa na tija yoyote. Lakini ninaona jinsi gani ninavyovirahisishia vyuo vikuu vyenye kuhitaji collaboration na vyuo vikuu vya nje, na vikaona Global ndio sehemu sahihi ya kuchagua. Baadhi ya vyuo vikuu na viona vinakuja ofisini, alafu mnakaa chini, alafu wanasema tunataka collaboration ya aina hii, tunataka collaboration ya aina hii.
Ndio.
Kwa hiyo Global imekuwa ni one stop center katika jambo hili. Lakini ninajivunia pia katika miaka 16 wakati sisi tunaanza, nimeregister kampuni mwaka 2006. Wakati nimeregister kampuni katika nchi hii kulikuwa hakuna kuwatambua mawakala kabisa. Yani, na ilikuwa ni jambo jipya kabisa. Kwa kifupi, wakala walikuwa ni matapeli, ndio mtazamo wa mawakala vyuo vikuu nje ya nchi. Lakini kwa miaka hii 16, kwa fighting, kuelewesha, kupeana elimu na taasisi za serikali, Wizara ya Elimu, Foreign Affairs, leo mawakala nchini wamekuwa registered official na tukatengenezewa kabisa kwamba nyinyi mtakuwa chini ya regulator ambaye ni TCU by 2019.
Ndio.
Kumbuka nimeanza 2006, alafu tumekuwa regulated by 2019 kwa kupitia mkurugenzi mtendaji, katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu anaitwa Profesa Kihampa, ambaye mpaka sasa hivi bado yuko pale. Yeye akasema nyinyi mawakala kwa kazi mnaoifanya tunawatambua kama nafasi ya kuongeza nafasi za elimu ya juu nchini. Manake that's valuable. Wameona wizara, serikali kwamba kumbe kazi inayofanywa na Global Education Link pamoja na taasisi za aina ya Global Education Link zina mchango pia wa kuongeza idadi ya wanafunzi katika higher education. Haya ni mafanikio, yako mengi kilala, lakini niseme tu kwa kifupi, haya ni miongoni mwa mafanikio makubwa.
Ndio.